Hapo mheshimiwa.
Sikiliza basi, mimi sio yani kwenye hii kazi sijafanya kwamba nimeanza leo.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio mheshimiwa.
Kama wasingeleta hawa wananchi na mheshimiwa mbunge kunileta huku, nisingeona hizi kazi. Hamna kazi hapa. Kwa nini?
Asante baba. Baba yako mengi.
Mheshimiwa, mimi naomba nitoe maelezo.
Subiri basi. Kwa nini leo tumekuja ndo muanze kazi?
Hapana, sio kama tumeanza kazi leo.
Sisi
Kilichotokea Mheshimiwa Waziri, hii bomba unaiona hii. Hii bomba ndio inaenda mpaka kwenye kituo pale. Changamoto ni kwamba pale kwenye kituo unapofungulia maji kwenye tenki, mgandamizo pale ulikuwa unakuwa ni mdogo. Maji yanatoka machache. Sasa hii inawezekana kuwa ni tatizo.
kituo kile kimeanza kutoa maji lini?
Na
Kile kituo.
kile kituo huwa kinatoa maji lakini ni machache.
Wewe na wao nani wanaoishi hapa?
Tusingelalamika sisi wananchi.
Nasema hivi, wewe na hao nani anojua?
Wewe bwana, wewe sema kweli bwana.
Mwenyekiti wa kijiji.
Yupo hapa.
Kituo kile kimeanza kutoa maji lini?
Hicho hapo tulichoangalia. Hivi vituo vinatoa maji, huwa vinatoa maji lakini kwa wiki mara moja. Pengine kwa wiki mara mbili basi.
Maji hayatoki bwana. Maji hayatoki, usiongee.
Maji hamna.
Haya.
Wewe wala hamna tatizo. Tupeleke vituo vitatu maji.
Basi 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 basi. Basi wamesema ataondoka sasa hivi kama mnamuzi. Kasema acheni kelele.
Kule Samora kuna kituo ambacho kitoa kabisa maji.
Kwa nini hakitoi maji?
Niliwauliza kwamba kwa nini hakitoi maji, wakaniambia mtaro haujafika.
Wewe mhandisi wa maji. Wewe unalizika na kazi inayofanyika?
Hii kazi Mheshimiwa Waziri siriziki nayo. Kwa sababu sisi tutengeneza huu mradi ulikuwa intact kabisa. Na vituo vyote 15 vilikuwa vinafanya kazi.
Wewe yupo wapi huyu?
Huyu
Mimi Mheshimiwa Waziri nipo hapa na mradi huu naweza nikasema kwa 90% mimi nimehusika kwenye kujenga. Tatizo lililotokea hapa mheshimiwa, lazima tuwe wa kweli. Hii bomba unaiona hii ambayo inaonekana hii imefukiwa, hii bomba ndio ilikuwa inaenda mpaka kwenye kituo pale.
hii ndio ya mwanzo.
Sasa pengine labda ilikuwa ni shida ya usanifu, kwa sababu bomba hii ndio ilikuwa inatakiwa ifike kwenye kituo.
Kwa nini haijafika?
Imefika kwenye kituo lakini haitoi maji, maji yanatoka machache.
Kwa nini hakitoi maji? Sasa nyinyi si mmesoma, subiri basi. Wewe mhandisi, si umeniambia mradi umekamilika. Vituo vingapi vinatoa maji?
Vituo vyote vinatoa maji 15.
Sasa wewe kama mhandisi wa maji, ndio maana nakuuliza, unalizika na kazi?
Uongo.
Hii kazi siriziki nayo.
Sasa mbona umeniambia taarifa mradi umekamilika?
Na sisi tulipo
Sikiliza, changamoto iliyopo, watu hawasimamii kazi yao. Hilo ndio kazi tu. Umeelewa vizuri? Changamoto iliyopo, watu hawawajibiki kwenye majukumu yao. Sasa nitatembea maeneo mangapi? Kwa sababu kama serikali hapa kulikuwa hakuna maji, zimeletwa, afadhali zingekuwa fedha hazijaletwa.
kama hujanihusisha
Ndio maana namuuliza mhandisi wa maji, wewe umenipa taarifa kwamba bwana, mradi umekamilika vizuri na unatakiwa utoe huduma.
kweli. Kweli.
Nimekuuliza, je, unaridhika?
Hii siriziki nayo kwa sababu kwanza kitu haja ni taarifa chochote.
Kwa nini uliziki? Nani alitakiwa ajue? Nani anayetakiwa kusimamia kazi ya mhandisi wa maji ni nini?
Manager. Yeye kama kuna
Nasema hivi, kazi ya mhandisi wa maji ni nini?
Jipu hilo.
Sasa Mheshimiwa Kunambi, wala hauna haja. Hawa watendaji wanafanya kazi nzuri, lakini wanatakiwa wasaidiwe majukumu. Kwa hiyo we bwana na we bwana, mrudi zenu wizarani, kuna shughuli nyingi za kufanya. Hapa tutamleta mtu.
Safi sana.
Ndio hii fundisho hilo. Tuendelee.
Wizara ya Maji, kila mtu ambaye anataka kufanya kazi tutampa ushirikiano. Mtu ambaye asiyefanya kazi, yapo majukumu mengi ambayo tutagawana ya kwenda kufanya, lakini Mlimba ni eneo ambalo lina changamoto kubwa sana ya maji. Dhati ya moyo, na wala maendeleo hayana chama, mtakuja kugombana wenyewe kwa wenyewe bure. Tutaleta mtu ambaye atakuja kuisaidia Mlimba. Nakumbuka niliwahi kuja hapa nikiwa kijana mdogo sana, na mlinipitisha maeneo mengi, na tukaja hapa tukazungumza. Sikuzungumza, mkaniombea dua. Wazazi wangu, asanteni sana, leo nimekuwa wazee. Hatujaja Mlimba kwa sababu labda hatuijui Mlimba, tumekuja kuuza sura. Hawa jamaa hawa wataalamu wetu walivyokuja, sasa tunakuja ziara. Tumekuja hapo, kuna kijiji kinaitwa Kalenga Kenu. Wakanisimamisha, wakawa wanalalamika, Kwamba hapa zimeletwa pesa, lakini Mheshimiwa Waziri, maji hayapatikani, na kama yanapatikana basi kwa sababu leo umekuja. Kamwambia mtaalamu wetu, vipi hapa maji yanapatikana? Ah, mheshimiwa, hapa mambo safi, vituo vyote vinatoa maji. Sasa mimi mwenyewe sidogo bwana, nikamwambia twende tukapande mpaka juu. Tumekwenda mpaka juu kwenye tenki. Nikamwambia hili tenki tumeliona, sasa nipitishe vituo vitano ambavyo vinatoa maji, ye mwenyewe havijui. Wakanibabaisha babaisha. Nikamwambia mwananchi mmoja, hebu nipeleke kituo kimoja. Tumekwenda kituo kimoja pale, nafungua maji yanatoka. Nikamwambia naomba tulifatishe libomba. Tumelifatisha, kumbe wameunganisha mpira kinyume nyume ili pale maji yatoke, na maana nikiondoka baadaye wachomoe lile bomba alafu waseme maji waziri kaondoka nayo maji. Ndugu zangu, mimi katika maisha yangu, na namshukuru Mwenyezi Mungu na usia ambao nimepewa, nisimuumize mtu. Lazima tukubali kwenda, lazima tukubali kwenda. Nataka niwaambie ndugu zangu, wanamlimba pamoja na wahandisi wa maji na wakandarasi, vipo vya kuchezea. Ukishiba wewe chezea kidevu chako au kitambi chako, si fedha za miradi ya maji. Mlimba si masikini wa vyanzo vya maji. Tumepita kwenye madaraja, tumeshuhudia, tumeona mtiririko wa maji. Wanamlimba wamemkosea nini Mwenyezi Mungu? Maji umepokea pesa, hujapokea?
Tumepokea fedha kiasi cha shilingi milioni 691.
Milioni 691. Katika milioni 691 umeshatumia shilingi ngapi?
Sijatumia hata shilingi moja.
Sasa wewe kapumzike bwana. Tuna wataalamu wetu ambao tumewaleta, tumewaacha hapo wizara. Wakati sisi tunaenda kufanya ziara maeneo mengine, tukikamilisha lazima wabaki wapitie miradi yote ya Mlimba. Na katika hiyo miradi tutakayopitia Mlimba, kama kuna pesa mhandisi ama mkandarasi amezila, atazitapika mchana kweupe. Hatuwezi kwenda hivi ndugu zangu. Kila mwenye uwezo wa kufanya kazi, sisi Wizara ya Maji tutampa ushirikiano wa kufanya kazi. Asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Leo mama wa Mlimba wanateseka juu ya adha ya maji, wanashindwa hata kupaka injofesi kwa baba zetu, maji hakuna. Mkoa wa Morogoro hauwafai kufanya kazi, tutaenda kuwatafutia majukumu mengine ya kufanya. Wataalamu wetu wa namna hii na utekelezaji wa mradi wa maji namna hile, wanakuja wanasema wameridhika, wananchi wanalalamika. Basi mimi nipo tayari nisiwe waziri wa maji, lakini hawa hawafai kabisa kutekeleza miradi ya maji katika mkoa na katika wilaya yetu. Wakati mwingine tunachelewa kupata maendeleo, wakati mwingine tunachelewa kupiga hatua kwa sababu ya kuoneana haya. Na nataka niwaambie ndugu zangu wana Mlimba, ukicheka na nyenyele ambaye amekutambalia kwenye mapaja atakung'ata pabaya. Kama waziri wa maji wananidanganya, inakuwaje mwenyekiti wa kijiji? Sasa upo msemo unaosema unamuondoa mtu fulani, basi unaondoa na makopo yake. Na hapa pia bodi Mlimba naivunjilia mbali.